My viewer from across the nations of the world, it is my joy to welcome you to this telecast, being a very blessed day, which is a Hosanna Day. It is my joy to have you as my viewer. It is my joy to receive you through this program, which I strongly believe will bring a change in your life, will boost your faith, will connect you with your blessing. This is Hosanna Day. We are celebrating this day from Mombasa, Kenya, and from Jesus Touch the World Ministry. My name is Bishop F. Panga. I love you. Thank you. I want to greet you in the name of the Lord. My viewer who are in America, who are in Australia, who are in France, who are in Belgium, who are in South Africa, who are in Switzerland, who are in Holland, who are in Denmark, who are in Sweden. From all over the world, you are following us, from Dubai, from Pakistan. I believe this day going to be a blessed day for you. Thank you, our pastors from Afghanistan, our pastors from Pakistan. We stand with you in this difficult moment, and we know once again the Lord will bless you. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you and we bless you for this great opportunity you have given us this Hosanna Sunday to share your word so that the spirit of your children can be uplifted, so that their heart may receive joy again. My Redeemer, God of all blessings, creator of heaven and earth, I pray at this particular moment where the world is shaking under fear, restore faith to your children. Holy Spirit, empower them with boldness and with insurance that the Lord will never leave them. I pray this morning, let your word be released with power and anointing so that somebody can be transformed, so that somebody in hospital can be healed, so that those who are oppressed can be delivered. We thank you and we bless you. We welcome your holy presence in the houses of people. Let your glory come upon them wherever they are gathered together to listen to your word. Let the healing take place. Let your anointing flow like a river. Let your children be blessed. Let your children be healed. Let your children prosper. In Jesus' holy and mighty name we pray. Let all the saints of God say amen. Because we want to touch many viewers, even in East African, this day I will be preaching in our East African language, which is the Kiswahili, so that our viewers who are in Burundi, who are in Tanzania, who are in Congo, who are in Uganda and Sudan can receive the word of God. And I will come again in the end and pray with our viewers who are in different countries of the world in English. May the Lord bless you. Nataka moja kwa moja asubuhi ya leo nikawaletee ninyi habari njema, habari inaokoa, habari inaoinua la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Leo ikiwa siku inayojulikana kama siku ya Hosana, tutakuwa tukiangalia maana ya Hosana, na ninaamini ya kwamba Roho wa Mungu anaenda kuwawezesha ninyi kuelewa na kufahamu jinsi gani hii siku ni ya muhimu na ni ya maana sana. Moja kwa moja, fungua pamoja nami katika Biblia yako katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko mlango ule wa 11. Kitabu cha Marko mlango ule ni wa 11. Kitabu cha Marko mlango ule ni wa 11. Tutasoma mstari ule wa kwanza. Walipokuwa wanakaribia Yerusalema, walifika Bethfage na Bethania, karibu na mlima wa Mizeituni. Hapo aliwatuma wawili wa wanafunzi wake, akawaambia, nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu. Mtakapokuwa mnaingia humo, mtakuta mwanapunda amefungwa, ambaye bado hajatumiwa na mtu. Mfungueni mkamlete. Kama mtu akiwauliza, mbona mnamfanya hivyo? Mwambieni, Bwana anamuhitaji na atamrudisha hapa mara. Basi wakamkuta mwanapunda barabarani amefungwa mlangoni. Walipokuwa wakimfungua, baadhi ya watu walikuwa wamesimama hapo, wakawauliza, kwa nini mnamfungua huyo mwanapunda? Wanafunzi wakajibu kama Yesu alivyokuwa amewaambia, nao wakawaacha waende zao. Wakampelekea Yesu huyo mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu ya huyo mwanapunda, na Yesu akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao barabarani, wengi wakatandaza mavazi na matawi ya miti walio yakata mashambani. Watu wote waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti zao wakisema, sifa, abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana. Ubarikiwe mfalme ujao wa baba ya Daudi. Sifa kwa Mungu juu mbinguni. Yesu aliingia mjini Yerusalema, akaenda moja kwa moja mpaka hekaluni. Akatazama kila kitu kwa makini. Lakini kwa vile ilikwisha kuwa jioni, wakaenda Bethania pamoja na wale 12. Nataka tusome katika kitabu ile la Mathayo mlango ule wa 21. Mathayo mlango ule wa 21. Msikilizaji wangu pale upo, usikose kutuambia ya kwamba wapi uko, kutoka wapi unatufuata, na usikose pia kushare na wengine ujumbe huu. Itakuwa njia yako pia ya kuwahubiria watu walio kwa network yako. Mathayo 21 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema Yesu na wanafunzi walikaribia Yerusalema na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni. Alikuwa wanafunzi wake wawili, aliwatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, nendeni hadi jijini kilicho mbele yenu, na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawaleta kwangu. Kama mtu akiwauliza sababu, mwambieni Bwana anawahitaji, naye atawaacheni mara.
Jambo hili lilifanyika ili yale yaliyosemwa na manabii yatimie. Waambieni Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, na mpole, na amepanda punda mwana punda, amepanda punda mwana punda. Kama vile nilivyotangulia kuambia ninyi ya kwamba siku hii ya leo ni siku ya maana sana. Maana kwako wewe unayenisikiza mchana wa leo, maana kwetu sisi kama kanisa, kwa maana ni siku Kristo Yesu baada ya miaka 33 ziara aliyoianza huko kijiji kidogo itwayo Bethlehem, mji wa mfalme Daudi. Bethlehem maana yake ilikuwa nyumba la mkate. Kwa hivyo ziara hii iliyoanza kwa nyumba la mkate ilikuwa imalizike Yerusalema, ambaye maana yake ni mji wa amani. Kwa maana nabii hakuweza kufa nje ya Yerusalema. Yesu alikuwa amalize ziara yake ya miaka 33 Yerusalema. Biblia inasema siku ile akawatuma wanafunzi wake waende huko kwenye kijiji kidogo hapo Bethfage, na maandiko anasema kulikuwa na mwanapunda na punda, na yule mwanapunda alikuwa amefungwa kando ya barabara. Sijui kama ni kwa muda gani alikaa kando la barabara. Hakuweza kutembea kama punda na wanapunda wengine, alikuwa amefungwa. Kawaida kwa mtu ambaye ni mfugaji, mwana punda hawezi akafungwa, ni punda ndiyo anafungwa, lakini mwana punda anastahili akae pale puko mamake, lakini mwanapunda alikuwa amefungwa pamoja na mama yake. Biblia inatuambia jambo hilo ilikuwa ili yale yaliyonenwa na manabii yapate kutimia. Nabii Zekaria alitabiri habari hii miaka 480 kabla Yesu kuzaliwa, miaka 513 wakati jambo hilo lilikuwa linatimia. Ni kusema ilinenwa kitambo, na huyo mwanapunda alikuwa pale akiwa kwa assignment fulani ya kwamba yeye ndio atabeba mfalme. Kawaida mfalme hakupanda punda, mfalme alipanda farasi. Lakini ukiona mfalme amepanda punda, ilikuwa mfalme anapeleka ujumbe ya reconciliation. Mfalme anapeleka ujumbe la amani. Akipanda farasi ni kusema mfalme anaenda vitani, ama mfalme yuko kwenye ziara lake la kawaida. Lakini mara hiyo Yesu alikuwa kama mfalme apande punda, kwa sababu alikuwa anapeleka ujumbe ya reconciliation, ama ujumbe la kupatanisha, ama ujumbe la kuleta amani. Israel walikuwa chini ya utumwa, walikuwa chini ya utawala wa Kaisari. Wakati haukukuwa vile unavyoweza fikiria mzuri, kwa maana walionewa na kudhulumiwa katika nchi yao, walitawaliwa na Kaisari, na yule aliyekuwa gavana alikuwa Pilato, pia Mroma. Kwa hivyo hawakukuwa na haki katika nchi yao, na hata ile maeneo pale Yerusalema, una ile maeneo la Palestina, kulikuwa na Herode alikuwa anatawala kama gavana, na Herode hakukuwa Myahudi. Herode Alikuwa Mwedomi, alikuwa mwana wa Esau. Kwa hivyo unakuta wana wa Israeli wameonewa kiasi hata gavana yao ni mwana wa Esau. Wameonewa kiasi hawana serikali, kwa maana wamo chini ya utawala wa Warumi, na Warumi wanawalazimisha kufanya yale wanaofanya na wale yale wanaotaka. Waliishi kwa uoga nyingi, waliishi kwa vitisho vingi sana. Hawakuwa na haki la kuongea, hawakuwa na haki la kutembea vile wanavyotaka. Maisha kwao yalikuwa magumu. Waliishi siku inayofanana na leo. Na Biblia inasema baada ya miaka 3 la huduma na nusu, ilimbidi Yesu amalize huduma yake Yerusalema, aachilie amani angani ili kuwe na amani ardhini, aachilie ukombozi angani ili kuwe na ukombozi ardhini, aachilie mapatano angani ili kuwe na mapatano ardhini. Unastahili kuelewa ya kwamba chochote inachotendeka katika ulimwengu wa ardhini ama ulimwengu unaoonekana ni matokeo ya yale yaliyopitishwa ama kulazimishwa ama kuamliwa katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hivyo Biblia inasema Yesu akaelekea Yerusalema, alipanda lile punda. Zekaria hakukuwa nabii peke aliyetabiri habari za punda. Habari za punda ilitabiriwa pia na nabii Daudi ambaye alikuwa mfalme. Nabii Daudi pia alitabiri habari ya hii ziara la Yesu Kristo. Kumbuka kwamba Daudi aliishi miaka 1440 kabla Yesu kuzaliwa. 1440 years Daudi aliishi, lakini Daudi aliona siku za Yesu. Utaona ya kwamba kila jambo ambalo Yesu alitenda ilikuwa imekwisha kutabiriwa. Hakutenda jambo hivyo hivyo, kila kitu alichofanya ilikuwa imetabiriwa. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anaingia Yerusalema, aliingia Yerusalema kwa makusudi mane tunaokwenda kuyaona. La kwanza, alileta ujumbe la upatanishi. Alikuwa na mpango la kupatanisha Mungu na watu. Alikuwa na mpango la kupatanisha wanadamu kati yao. Na pia alileta ujumbe la amani. Na la tatu, aliingia Yerusalema purposely, willingly, akiwa anajua ya kwamba anaenda kufa Yerusalema. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo yaliyompeleka Yesu Kristo huko Yerusalema. Na maandiko yanasema wakati ule walipokuwa wanaingia Yerusalema, chini ya upako na utukufu ambao ulikuwa juu ya Yesu, watu hawa bila kuambiwa, uwepo ule wa Yesu ukavamia mji mzima. Watu hao waliokuwa hawana tumaini, watu hao waliokuwa wamenyanyaswa, watu hao waliokuwa wameonewa, wote kwa sauti moja wakamiminika kwenye barabara za kuingia Yerusalema. Yesu akiwa anateremka ule mlima wa Bethfage, akiwa anaingia Yerusalema, kulikuwa na umati ambao haukukuwa la kawaida. Walitandika vikwembe vyao, mavazi yao, wanawake kwa watoto. Na Yesu alikuwa amepanda sio juu ya punda, alikuwa amepanda juu ya mwana punda. Na maandiko yanasema wote kwa sauti moja wakawa wanalia. Haikukuwa jambo la kawaida. Biblia inazungumza habari za wakipaza sauti yao. Mambo mawili katika kule kupaza sauti. Ilikuwa kilio kutokana na mateso wamepitia. Ilikuwa kilio kutokana na mambo magumu wanapitia. Ilikuwa kilio ya watu ambao hawana tena tumaini.
Ilikuwa kilio ya watu ambao wanahitaji msaada. Hii ndio hali tuko ndani sasa, msikilizaji wangu. Hii ndio hali tuko ndani sasa, unayenitazama popote pale tupo. Ulimwengu umejipata katika hali ya kutokujua la kufanya. Kwa wakati mmoja, anga zote zimefungwa, hakuna ndege inaruka. Kwa wakati mmoja, boda zote zimefungwa, hakuna mtu anaweza akasafiri kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Kwa wakati mmoja, shule zote zimefungwa, watoto wamerudishwa nyumbani. Kwa wakati mmoja, katika nchi zingine watu wamefungwa kwenye manyumba zao, hawawezi wakatoka barabarani. Kwa wakati mmoja, makanisa zote milango zimefungwa, watu hawawezi wakakwenda kutana. Kwa wakati mmoja, maeneo zote za sherehe, maeneo zote za makuli zimefungwa. Yaani ulimwengu uje imejipata katika hali ya kutokujua yatakao ajiri. Ulimwengu umejipata katika hali ya kutokujua yatakayotendeka. Hii ndiyo wakati asubuhi ya leo nimekuja kukwambia Yesu anaingia maishani mwako. Yesu anatembelea nyumba yako. Yesu leo anatembelea vijiji vyetu. Yesu wakati huu katika ulimwengu wa rohoni anatembea katika barabara za ulimwengu akiwa anatumaini kwa waulimwengu, akiwa ana neno la imani kwa waulimwengu, akiwa ana neno la faraja kwa waulimwengu, akiwa ana neno la kutia moyo kwa ulimwengu, ya kwamba yeye amekuja kupatanisha ulimwengu na Mungu. Ni kweli tumeacha njia za Mungu. Ni kweli tumeacha neno la Mungu. Ni kweli tulifika wakati tukasema we have built a secure world. We have a secure technology. We have a secure educational system. We have a secure economic system. We have a well arranged a care system. Kwa hivyo tukafika mahali hatuna haja la Mungu. Naye Mungu kwa ghafla akaja kuja kutuambia hakuna chochote ninyi mmefanya. Kwa maana Biblia inasema yeye Mungu huwashika wa akili kwa akili yao, kuwaonyesha ya kwamba akili zao ni ubumbavu mbele yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni wakati sasa la Yesu kutembelea maisha yetu, ya sisi kumkubali aje katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba wakawa wanapaza sauti yao, Hosana, Hosana, Hosana. Maneno haya Hosana ni kusema ewe Bwana, tunakusihi utuokoe sasa, utukomboe sasa. Hatujiwezi, tumo chini ya utumwa wa Kaisara, tumenyang'anywa lugha letu, hatuwezi tukaongea Kiyahudi, tunaongea Kigiriki, tunaongea lugha la wengine. Hatuna sarafu yetu, sarafu ni la Kaisara. Hatuna haki katika nchi yetu, tumenyimwa haki zetu. Ewe Bwana, ni wewe peke unaweza ukatusaidia, na ni wewe peke unaweza ukatukomboa. Wamama walilia hicho kilio, watoto walilia hicho kilio, wababa walilia hicho kilio. Ni wakati wetu hata sasa na kupaza sauti yetu. Hatujui litakalotendeka kesho. Saa hizi kuna mipango miovu inaopangwa na ulimwengu ulioendelea dhidi ya watu wasiokuwa na hatia, lakini ninajua ya kwamba Mungu hatatuacha. Biblia inasema siku ile Yesu akaingia moja kwa moja hekaluni. Kwa nini akaelekea hekalu? Hapo ndipo nataka nisimamie, kwa sababu ya mambo hine ambaye asubuhi ya leo yatakupa wewe tumaini. Hekalu iliamanisha mahala pa ibada.
Jambo la pili, hekalu iliamanisha pale palikuwa na madhabahu. La tatu, hekalu iliamanisha kunaye agano kati ya Mungu na watu. Na jambo la nne, hekalu lilikuwa mahali pa utukufu, pa uwepo wa Mungu. Kwa maneno mengine, ilikuwa mahali Mungu anaishi. Na angalia, waligeuza hekalu ikawa mahali ya watu kubadilisha hela, ikawa mahali ya watu kuuza. Wanauza futa hapo, wanauza punda, wanauza mbuzi, wanauza kondoo, wanauza ziwa. Ilikuwa mahali watu wanakutana kwa biashara. Haikukuwa tena mahali watu wanakutana kuabudu Yawe. Na hapo ndipo tulifika. Nimetembea katika nchi zingine Ulaya, nimetembea katika mataifa zingine. Hekalu ilibadilishwa kitambo, ikageuka kuwa night club, ikageuka mahali pa gym, ikageuka kuwa restaurant, ikageuka kuwa mahali pa sinema, ikageuka kuwa mahali pa conference, ikageuka mahali watu wanapiga kura, ikageuka mahali watu wanakutana kwa meetings zingine za kibiashara. Tulipoteza udhamana la mahali pa kukutana na Mungu mkuu. Na hivyo Yesu alipoingia hapo, Biblia anasema moja kwa moja akaelekea hekalu. Maandiko anasema akapindua zile meza la wanaobadilisha hela. Biblia anasema watu kama wakina Petro walikuwa wazeloti, walichukua fimbo na kuanza kuwatandika watu, kuwafukuza wale wote walio najisi hekalu, kutakasa na kutawaza hekalu. Kwa maana aliyekuwa anakuja hakuwa tu mwana wa Adam, lakini pia alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa Mungu. Na pia alikuja kama mwanadamu kutoka kwa ukoo wa Daudi. Kwa hivyo yeye pia alikuwa mfalme. Ndio sababu aliitwa Yesu ama Yehoshua. Ndio sababu aliitwa Kristo, kama mpakaliwa mafuta wa Mungu na upako wake. Alikuja akatakasa hekalu. Na nataka uelewe ya kwamba hilo hekalu leo ni wewe. Umenajisiwa na system ya ulimwengu. Umelazimishwa kwa sababu ya mambo yaliyopo kutenda yale hukuweza kutenda kwa sababu ya system ya Kaisara iliyokuwa imewekwa. System ya Kaisara leo imelazimisha watu wengi kutenda mambo ambayo hawawezi wakatenda. Nilikuwa nikiongea na mtu mmoja huko Ulaya, akasema ilitulazimisha sisi kuuza kanisa kwa sababu zile tax wanatuomba sisi kulipa kwa ajili ya pale hekalu liko, tumeshindwa na wametupa sisi siku 60, kama hatuwezi wanapiga lile nyumba auction. Na effectively ile nyumba ilipigwa auction na wao wakapewa marupurupu yao, na hilo nyumba likageuzwa kuwa ofisi na likageuzwa kuwa supermarket. System ambayo iko katika ulimwengu na pale tulifika haikuwa tena inaruhusu mwili wa Kristo iwe na nguvu. Ndio sababu leo Yesu anakuja siku hii ya leo, Hosana, anakuja maishani mwako kuleta uregesho. Chochote ulimwengu ilikulazimisha bila wewe kutaka, kwa sababu leo ni siku ya Hosana. Mwokozi wako anakuja, anaingia akiwa juu ya mwana punda, anakuja kukukomboa, anakuja kukuregeshea tumaini, anakuja kukuambia bado liko tumaini, anakuja kukuambia bado liko tumaini. Na maandiko anasema baada ya Yesu kutenda hilo jambo, kesho wakaletwa wagonjwa, wakaletwa wale waliokuwa na matatizo, wale waliokuwa wanapoozwa, wote wakapokea uponyaji. Yesu alikuja ili aregeshe tumaini kwa ulimwengu tena. Siku hii ya Hosana, furaha yangu ni kukwambia popote pale upo, pengine umekutana na watoto wako sebuleni, pengine mmekaa mkinifuata pamoja na jamii yako, Yesu anakuja maishani mwako ili alete amani, ili alete mapatanisho, ili tena Alete ufanisi. Kwa maana ukisoma katika kitabu cha Isaiah 118 mstari ule wa 25 inasema save now. Daudi akiwa amejaa upako wa Roho Mtakatifu miaka 1440, Roho wa Mungu ilimshukia akatabiri hilo neno ambalo lienda likatimia katika kitabu cha Mathayo 21. Akanena akasema, save now I beseech thee Lord, O Lord, send now prosperity. Hii ndio maana ya ufanisi, hii ndio maana ya Hosana, sorry, ya kwamba okoa sasa, tunakusii ewe Bwana, na tuma ufanisi. Wakati unaposema Hosana asubuhi ya leo, Bwana anakomboa, anakukomboa kutoka laana la ukoo, anakukomboa kutoka dhambi la ukoo, anakukomboa kutoka mikoshi na nuks ya watu wako. Kwa maana hizo ni baadhi ya vitu shetani anavitumia kama mlango wa kuingia maishani mwako ili akasababisha mambo mabaya. Wakati unaposema Hosana, unaposema Hosana, unapoimba Hosana, unaposhangilia Hosana, Mwokozi anaingia maishani mwako, anakuokoa. Mwokozi anaingia maishani mwako, analeta ufanisi. Yesu peke ni yule anafanyikisha. Ufanisi wa Yesu ni wa viwango ine. Anakuja kufanyikisha kiroho, ili roho wako ifanyike kuwa hekalu, ifanyike kuwa mahali pa ibada. Anakuja kukufanyikisha kimwili, ili usiwe na magonjwa, mwili wako isiwe mahali pa magonjwa na maradhi. Hii ndio sababu ufanisi wake hautaruhusu corona virus ikuue. Anapoleta ufanisi wa mwili, mwili wako utajaa mwili wa Kristo, damu yako itajaa damu ya Yesu Kristo. Na hayo magonjwa inayowaua watu, hata kama magonjwa mengine tayari ilikuwa kwa mwili wako, haitakumaliza, kwa sababu anakupa ufanisi wa mwili. Anakupa tatu, ufanisi wa nafsi. Wakati nafsi imejaa, nafsi ndiyo kompyuta, nafsi ndiyo makao, nafsi ndiyo kiwanda cha mchezo wa Ibilisi Shetani, kwenye anapamp mambo, anakuonyesha vitu, anakuhubiria, anatumia akili zako, anakuonyesha hali, anasema hutainuka, angalia vile mambo yako, unafilisika, korona na kumaliza. Kama inawezekana wewe kunywa sumu ufe kabla wakati hii, kama inawezekana wewe ujinyonge. Anakuja na ujumbe za kila aina, lakini wakati Hosana, unaposema Hosana, Yesu anaingia, anafanyikisha hata nafsi yako. Ndio sababu Biblia inasema have the mind of Christ, muwe na akili ya Kristo. Hii ni wakati ufanisi wa nafsi unapoingia. La nne, anakuja kupa ufanisi wa kifedha, kwa maana tunaishi ulimwengu pale fedha inahitajika. Twakula kwa fedha, twatumika kwa fedha, twasafiri kwa fedha, twalala kwa fedha, twakunywa maji yetu kwa fedha, twalima shamba zetu kwa fedha. Kwa hivyo tukiwa hatuna fedha, kwa njia moja ama nyingine maisha inakwama, kwa maana hutakula, hutakunywa, hutalala, mlango itafungwa, stima itakatwa, maji hutapata. Kwa hivyo tunahitaji fedha, na kwa sababu system ya ulimwengu imeweka fedha, Yesu anakuja kukufanyikisha hata kifedha. Anakupa idea za kupata fedha, anakupa kibali cha kuuza na kununua, anakupa kibali cha kuajiriwa, anakupa neema ya kuwa na fedha, kwa sababu yeye ni mfanisi. Na jambo la tano, anatufanyikisha kimazingara, ni kusema he will prosper our environment. Hata kama wataachilia magonjwa kwenye environment yetu, hata kama wataachilia mambo mabaya kwenye environment yetu, kwa sababu leo ni siku ya Hosana, yeye anaingia kutakasa, kutawaza, kwa maana ni yeye aliumba environment. Environment sio la muovu shetani. Kwa hivyo hawa watu wakiwa wanaimba, hawa watu wakiwa wanapaza sauti yao, Hosana, Hosana, Walimkaribisha Mwokozi na akaingia kwa hekalu. Asubuhi ya leo naomba wewe umkaribishe aingie kwako. Hilo hekalu sio jengo, hilo hekalu ni wewe, kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 6 mstari ule wa 19. Utasoma hapa utakuta ya kwamba sisi ni hekalu. Waibrania mlango ule wa 3 mstari ule wa 6 inasema Kristo kama mwana yuko juu ya nyumba yake mwenyewe, na sisi ndio ile nyumba. Napenda hilo neno, narudia tena katika Ibrania mlango ule wa 3 mstari ule wa 6. Kristo kama mwana juu ya nyumba yake mwenyewe, na hii nyumba ndiyo kanisa, na hii nyumba Biblia inasema ni sisi. Amekuja kututakasa, kututawaza wakati huu. Anakuja kuondoa chochote kile ambao adui shetani ameweka kimakosa maishani mwetu. Amekuja kusafisha blood system yetu. Amekuja kuempower antibodies yetu. Amekuja kutujaza na nguvu mpya, ili chochote kinachokuja kukabiliana nasi ikapate kushindwa. Nina habari njema kwako msikilizaji wangu popote pale ulipo, ya kwamba siku hii ya leo, siku ya Hosana, kuna tumaini. Kuna tumaini la kukombolewa kutoka chini ya uoga. Kuna tumaini la kuishi tena. Kufa mapema sio sehemu yako wewe unayenisikiza. Kufa kabla wakati wako kwa makusudi ama mipangilio la wanadamu sio mpango wa Mungu kwa ajili yako. Kufilisishwa na watu walio na wivu na dhiki, watu ambao wana chuki, watu ambao wanakuwazia mapema, kukufilisisha kabla wakati wako sio mpango wa Mungu. Mungu huwainua watu wake out of season. Mungu hana haja na season ili ainue watu wake. Watu waliinuliwa, walifanyikiwa wakati kulikuwa na vita. Watu waliishi na watu wakawa na amani wakati kulikuwa na vita. Ukikumbuka kulikuwa na vita ya kwanza ya ulimwengu. Watu wenye walikufa kwa First World War ambaye ilikuwa 1914 up to 1918, ilikuwa in between watu 880,000 na milioni 1 na zaidi. Lakini Afrika tuliishi, Afrika tulizaa, Afrika tuliendelea kulima mashamba na watu wetu hawakuangamia. Wakati kulikuwa na Second World War ambaye iliua watu elfu sabini na 75 million ya watu, in between 100 million ambaye walikufa. Afrika tuliishi. Hata sisi Afrika jeshi letu lilitoka likaenda kupigana hapa Sayo, hapa Ethiopia. Tukazuia wale wazungu waliokuja kuleta vita kuvamia Afrika. Tuliwazuia, tulisambaratisha jeshi la Italy. Na sisi wa Afrika tuliweza kuokoa Afrika kutoka uvamizi la wazungu waliokuwa wanakuja kuvamia na kumaliza Afrika. Na ina habari njema kwako leo, popote pale unaonisikiza, usiogope. Nimetangaza kiunabii, take me by my word. Yale ambaye yameanza huko Asia, yakasafiri Europe, yakaenda Marekani, yanaenda kufa Afrika na yatazikwa hapa Afrika, kwa maana tunaye Mungu tunamtegemea. Ndio sababu tumemwalika Yesu leo, tunasema Hosana, tunamwambia njoo sasa utuokoe. Wokovu wetu hautoki kwa wanadamu, wokovu wetu unatoka kwako, na tunakuamini wewe. Wewe Yesu uliishi miaka 12 hapa Afrika, ulikunywa maji yetu, ulikula chakula chetu. Una haki la kutusaidia, una haki la kutuokoa. Afrika ina historia. Nataka niwaambie ninyi ndugu zangu wa Afrika, hatuna haja la kuogopa.
Tunaye Mungu wetu anatujua. Ibrahimu alikuja kwetu. Ibrahimu alitoka kwetu na utajiri mwingi. Ibrahimu wakati kulikuwa na njaa alikimbilia sisi. Sisi tumejulikana kama bara la kuwapokea watu na kama bara la kimbilio na kama bara la hifadhi. Kama hujui 40% ya maji ambao upo katika ulimwengu leo, maji chemchem lake liko Afrika. Kwa hivyo unastahili kujua ya kwamba Mungu atahifadhi sisi. Mungu hatatumaliza. Siku hii ya leo hatakubali mkono wa wanadamu itumalize sisi. Afrika inainuka, Afrika inapenya. Hapo ndipo makao pale Musa alizaliwa. Nabii Musa alizaliwa Afrika. Amri 10 leo ambaye Biblia inasimama juu yake, the 10 Commandment. Mungu hakupeana Ulaya, Mungu hakupeana Asia. The 10 Commandment, Mungu alikutana na Musa juu ya mlima wa Sinai, na mlima wa Sinai iko Afrika. Na hapa Afrika ndio Mungu alipeana the 10 Commandment ambaye inaongoza ulimwengu mzima. Wakati Mungu alihitaji kabila ambaye anasema Israel ni kabila langu, alikuja aliwaleta watu wake Afrika. Yakobo alikuja na watu wapatao 72, 73, lakini baada ya miaka 400 hawa watu wakawa taifa, wakafanyika taifa hapa Afrika, na Mungu akawafanya kuwa leo mfano ulimwengu mzima unaofuata. Kwa hivyo bado liko tumaini. Nataka nikwambie ndugu na dada yangu, bado liko tumaini. Habari njema ni hii: wakati Yesu hakuweza kubeba msalaba wake, msalaba ikawa mzito, anatokwa damu kila mahali, anapigwa mizereti, msalaba ule mzima ulikuwa na damu. Mwafrika Simoni Mkureni, mtu wa kutoka Libya, akachukua lile msalaba akaibeba, akajiponda na damu. Yeye ndio wa kwanza alioshwa na damu ya Yesu Kristo. Kabla watu wengine wote kuoshwa, yeye ndio wa kwanza alioshwa na damu ya Yesu Kristo, Mwafrika. Na kwa sababu ya hii nina habari njema kwako. Coronavirus wacha iwaue wengine walio na mipango miovu, lakini hata hawa tunawaombea, Mungu atawaokoa kupitia hali hii yaliyopo sasa, lakini Afrika itaokombolewa na wewe pia utakombolewa na kuokolewa, kwa sababu leo tunashangilia Ozana, tunaimba Ozana. Ewe Bwana, tunakuomba sasa, tunakusihi sasa. Twaweza tukawa hatuna mitambo walilo nalo, twaweza tukawa hatuna ujuzi walilo nalo, twaweza tukawa hatuna maspitali enye wao wako nazo, lakini tunaye Jehova Rafa ambaye alisema ni mimi aponyaye magonjwa yenu yote, asameaye dhambi zenu zote. Tunaye Yesu Kristo ambaye tulibeba msalaba wake na ambaye aliishi akiwa miezi michache hadi miaka 12 hapa kwetu Afrika. Kwa hivyo kwa njia moja tulijipanda katika historia la ukombozi na wokovu wa ulimwengu. If they are talking about the new world order, the really new world order started in Africa, where God on the Mount Sinai gave the Ten Commandments. It was in Africa that God restructured the system of the world. Kwa hivyo Mungu hatakubali tuangamie. Nina habari njema kwako asubuhi ya leo. Wewe mwamini Yesu Kristo. Wewe na jamii yako mkaribishe Yesu Kristo, ukijua ya kwamba kanisa ilianza kwa nyumba. Katika Matendo la Mitume watu walikutana kwa nyumba, walimega mkate kwa nyumba.
Walifundishwa neno la Mungu kwa nyumba. Revival ilianza kwa nyumba. Matendo la Mitume, Mtume Paulo anaandika anasema, ninasalimia kanisa iliyo kwa nyumba la Akila na Priscilla. Ninasalimia kanisa iliyo kwa nyumba la fulani. Kanisa lilikuwa kwa nyumba. Kwa hivyo hata kama tutaambiwa tuende nyumbani, kanisa litaendelea, litaendelea, litaendelea na litakuwa na nguvu. Hii ndio sababu ninakuomba pale upo, kubali utukufu wa Mungu ikujie. Upako wa Mungu unashuka juu ya mamia za nyumba popote pale mnanifuata. Nguvu za Mungu zinashuka wakati huu. Walio wagonjwa wanapokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Waliokuwa na matatizo wanapokea jawabu sasa katika jina la Yesu. Natuma nguvu za Bwana inaokoa na kukomboa ije sasa katika nyumba yako wewe unayenisikia. Inakuja sasa kwa nguvu. Kuna mtu anasikia kutetemeka na kutokwa na jasho. Hii ni nguvu za Mungu zinakujia. Hosana mwana wa Daudi anatembelea nyumba yako. Hosana, Hosana, Hosana. Unaposema Hosana, unapoinua mikono yako na kupepa Hosana, unaposema Hosana, mambo makubwa yanatendeka sasa. Bwana anakukomboa, Bwana anakufanyikisha. Unaposema Hosana, kazi yako ambayo ilikuwa kama inaenda chini, Bwana anasababisha iende juu. Unapopiga amen na kusema amen hapo, Bwana anakutembelea na miujiza ya kifedha. Unaposema Hosana, Hosana, hii ni maombi yetu leo, hii ni kilio chetu leo, hii ni maombolezi yetu leo, hii ni maombolezi yetu leo. Tunaposema Hosana, mambo yale yalikuwa magumu Mungu anarahisisha. Asione ukikufa kabla wakati wako, asione ukimalizika kabla wakati wako. Unapoinua mikono yako na kusema Hosana, ninakuunganisha na upako wa Hosana, ninakuunganisha na miujiza ya Hosana, ninakuunganisha na upenyo wa Hosana, ninakuunganisha na ufanisi wa Hosana. Pale kwa nyumba yako Mungu anakutembelea. Wale waliokuwa hawana kazi wanapata kazi. Pale unapopepa mkono wako na kusema Hosana, mambo makubwa yanatendeka sasa. Yule mtoto alikuwa mgonjwa anapokea uponyaji. Mlikuwa muwezi kukaa na kuzungumza na mzee, upatanisho yanakuja, umoja yanakuja. Unaposema Hosana sasa, Bwana anatembelea pale upo, kwenye chumba chako, kwenye pahali pako pa kazi, kwenye gari lako. Naishi upako wa Mungu ikiwajia watu zaidi ya 1000. Naishi Roho wa Mungu ikishuka juu yako. Kuna watu wananena na lugha sasa. Rekayabo takiyama presta kama koriyama lekete tolomos takayaba prekastokahiyama rosemekela mutaka pita karamayaba. Roho wa Mungu anakushikia, Roho wa Mungu anakutembelea. Tunaposema Hosana, naishi utukufu isiyokuwa la kawaida, yanashuka kwenye kichwa changu, yanatembea katika mikono yangu, yanashuka kwenye mili yangu yote. Ninakuunganisha pale upo siku hii ya Hosana. Utakufa, utaishi. Hawa watu walifika mwisho, Yesu akaingia kukomboa. Yesu akaingia kukomboa. Yesu leo anaingia kukomboa. Ndio, kuna mtu umechoka na hali yako, kuna mtu umechoka, haujui how tomorrow gonna be, lakini kwa sababu Yesu yuko hai, you will face tomorrow, you will see tomorrow. Shetani ni mwongo. Mwaka wa 2020 utaishi, tutakutana nawe Disemba. Mkono wa Bwana utakuwa. Kenya will exist. All those days we've been crying unto God. Na leo tunasema Hosana, leo tunasema Hosana, leo tunasema Hosana. Yesu atembelee nyumba yako, Yesu atembelee kazi yako. Ninaongea sasa na yule mtu ambaye haujaokoka, upokee Yesu sasa, kwa maana leo ni siku ya Hosana. Kuna watu wameogopa biashara yao yatafilisika. Bwana amenituma siku ya Hosana kukuambia ya kwamba it will not collapse, kwa sababu wewe unamwamini Mungu, kwa sababu wewe unampenda Yesu, kwa sababu wewe unamtumikia.
Ya Yesu, kwa sababu wewe unamwalika yeye Hosana aje kwa kazi yako, hata kubali ifilisike, hata kubali iangamie. Nasema utaishi tena, nasema utaishi tena. Ninajua moja la babu yetu ambaye alienda kwa Second World War, walitembea na maguu, walitoka nchi yetu wakaja mpaka hapa Ethiopia, wakapigana hata South Sudan, wakawafukuza wa Italy. Alituhadithia vile ile vita ilikuwa, na akarudi mpaka nyumbani akaishi na akafa akiwa mzee, kwa sababu aliamini Mungu, aliamini Yesu Kristo. Yanaoangamiza wengine wakati huu haitakuangamiza. Ninatuma neno la uponyaji na neno la ufanisi kwenu nyumbani kule ulikozaliwa. Ninatuma neno la uponyaji kwa watu wako walio Amerika, kwa watu wako walio Australia, kwa watu wako walio New Zealand, kwa watu wako walio Canada, kwa watu wako walio Ufaransa, kwa watu wako walio German, walio Italy. Hosana leo yanaleta uponyaji wao. Hosana leo yanaleta uponyaji wao. Ninaongea na ndugu yako aliye huko Uingereza. Leo Hosana unashuka pale yupo, hata kufa. Naongea na watu wako waliosambaratika hapa na pale katika ulimwengu, walio huko Dubai, walio Pakistan. Hosana dakika hii, Yesu anayeokoa, anayefanyikisha, anawatembelea leo katika jina la Yesu. Lord, we thank you. Lord, we bless you. As I'm speaking Hosanna, oh Lord, deliver those who are in hospital. Touch those who are in a coma. As I decree Hosanna, oh Lord God, heal those who are in quarantine. As we speak Hosanna, we command coronavirus out of our country. We break the bones and the spinal cord of coronavirus from our countries in the mighty name of Jesus. As I say Hosanna, I uproot coronavirus from the land, from the air. I come against you, territorial spirit, you the holder, you the transmitter, you the carrier of Hosanna. I dethrone you and confiscate all of your weapons. I bring you under my feet in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. From wherever you are following me, as you clap your hand and say Hosanna, mighty power of the Almighty Jesus is coming right now to deliver you, to deliver your family members, to deliver your country, to deliver the city where you are. As you are clapping your hand, that anointing in that word Hosanna, oh Lord, we beseech you, save now and deliver now. That anointing right now is flowing, is flowing, is flowing. Is touching you in your bedroom, is touching you on your bed, is touching you wherever you are. Right now, I release the healing power over the nations of the world. I decree and declare this coronavirus will not destroy Kenya, will not destroy East Africa, will not destroy the countries of SADC, will not destroy the countries of West Africa. In the mighty name of Jesus, will not destroy our economy, will not close down our businesses, will not destroy our schools, will not destroy our economy, will not destroy our political leader. We stand from the corridor of power in the name which is above all other name. We decree this day of Hosanna, freedom to the people of the world, all over the world, as the Bible says in the book of Isaiah 62 verse 11. Oh Lord God, we pray for the safety of our children. Oh Lord, we stand right now to decree Hosanna over our elders, to decree Hosanna of our fathers, to decree Hosanna over our mothers. They have said this sickness has been sent to kill our grandfathers, to kill our grandmothers, to kill our older people, because the devil knows that they are the carriers of our blessings. He wants to kill them. He Want to make us orphans. He wants to destroy our culture, our behaviors by killing our own people. But I stand from this altar to release Hosanna anointing upon our grandfathers. Release it upon your grandfather, upon your shosho and ukas. Release Hosanna. Let the anointing begin to flow. Your grandfather in the village will not die. Your father will not die. I know you who are hearing to my voice. Some of you have already reached above 50, and the plan of the enemy is to kill you so that your children can remain orphans. But I stand to destroy the power of death. As we are clapping our hand, we are welcoming Jesus. We are welcoming the King of Glory. We are welcoming him. Hosanna, Hosanna. Come now, take over. Come now, take over. Take over our life. Take over our children. Take over our business. Take over our country. Take over our county. Take over our governors. Take over our ministers. Take over our president. Take over, take over. Take over now the works of our hands. Take over now our schools. Take over now our project. Hosanna, take over. Thank you, mighty Redeemer. Thank you, Son of the Living God. Thank you, thank you, Jesus. Holy Ghost, the power, begin to move, begin to move, begin to move. As you type amen, Hosanna power is coming where you are. As you type amen from the country where you are, the anointing of Hosanna is flowing over your life right now. I am here to decree in this Passover season, Hosanna season, death will pass over you. Coronavirus will pass over you. Sickness and diseases will pass over you. Will not touch your house, will not visit your people. In the mighty name of Jesus, you shall do what you were doing and the Lord will prosper you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your glory. Thank you for your power. Tunakushukuru kwa upako wako. Tunaposema Hosana leo, watu wetu wanakombolewa. Eti imesemekana huu ugonjwa inawaua wazee wetu, inawaua wazee wetu ili tubaki bila wazee. Ni mji gani iliyokuwa bila wazee? Ni kijiji gani iliyokuwa bila wazee? Wazee wanabeba baraka zetu, wazee wanabeba baraka zetu. Wazee wetu hawatakufa. Tunaachilia upako wa Hosana juu ya wazee wetu. Achilia juu ya baba yako upako wa Hosana, juu ya mama yako upako ya Hosana, juu ya anti yako, juu ya anko yako, juu ya nyanya yako, juu ya babu yako. Achilia upako wa Hosana, haitawaua coronavirus. Ninanena uponyaji na ushindi wa Bwana. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante Bwana. Maandiko anasema alipoingia katika hekalu akapindua meza, akapindua meza, akapindua meza, akapindua meza. Kulikuwa na madhabahu ya Bwana, nao pia walijenga madhabahu. Leo hii nina habari njema kukutangazia. Kila meza iliyo madhabahu walijenga maishani mwako, leo siku ya Hosana Yesu anapindua. Navunja madhabahu yao, madhabahu ya kufilisika, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya maradhi, madhabahu ya watu kukuonea, madhabahu ya watu kusikilia wivu, madhabahu ya laana za ukoo, madhabahu ya magonjwa za ukoo, ninaivunja sasa, ninaipindua. Madhabahu ya typhoid, madhabahu ya blood pressure, madhabahu ya kansa, madhabahu ya asthma, madhabahu ya kila aina ya tuma, madhabahu ya kila aina ya magonjwa, ninaipindua sasa katika jina la Yesu. Natakasa hekalu lako, natakasa nyumba yako, na wale wote waliokuwa makuhani ya shetani, wale wote waliokuwa makuhani waliokuwa wanasababisha hilo jambo, kutoka leo hawatakuweza tena, kutoka leo hawatafaulu tena. Umenisikia popote pale ulipo, pengine hujaokoka, ni wakati wangu ya kuelekeza wokovu. You are not born again. From wherever you are following me, from Italy, from Brazil, from Mexico, from Indonesia, from Malaysia, from wherever you are following me, you are not born again. I want to lead you in this simple prayer. You can Be born again right now. You are not candidate of hell. Let the devil go with his acolyte. Let the devil go with his demons to hell. But it is time for you to be saved. Come after me. Say, dear Lord, I want to get saved. I am a sinner. I want to receive Jesus as my personal savior. I want to receive Jesus as my personal savior. I don't want to die before my time. Coronavirus is not my portion. I am a sinner. I want to be saved. Come now, save me, deliver me. Maybe you are following me from France and you are a French-speaking person. I want to lead you in this French prayer and the Lord will deliver you. Tu peux prier après moi. Le Seigneur t'aime. Ta portion n'est pas la mort. Le Seigneur veut que tu puisses vivre. Il veut que tu puisses déclarer dans le monde ses bienfaits. Tu peux maintenant te repentir. Il veut te sauver. Prie cette prière après moi. Tu peux prier. Éternel, Dieu Tout-Puissant, je suis un pécheur. J'aimerais être sauvé. J'ai marché dans l'iniquité. J'ai marché dans les péchés. Maintenant, j'aimerais que tu sois mon sauveur. J'ai besoin d'être sauvé. J'ai besoin du salut. Je prie maintenant, Seigneur Jésus, ce jour qui est le jour de Hosanna, viens dans mon cœur, sauve-moi. Viens dans mon cœur, j'ai besoin de toi. Je crois que tu es le Fils de Dieu. Je crois que tu es le sauveur de l'humanité. Je t'invite maintenant. Pardonne tous mes péchés. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Je suis sauvé. Wewe unayenisikiza kwa Kiswahili, unataka kuokoka, ningelitaka kuomba na wewe. Rudia neno hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nataka uniokoe, unisamehe dhambi na makosa yangu, uniokoe kwa maana mimi ni mwenye dhambi. Vuta jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Ninaamini leo wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, uniokoe sasa. Kwa hilo neno Yesu amekuokoa. Naamini ya kwamba mauti sio sehemu yako. Siku ya leo amekuokoa. Nataka niwaombee watu baraka za Mwenyezi Mungu, baraka za siku za Hosana. Uwe tayari sasa na familia yako, uwe tayari sasa na watoto wako. Nataka nitamke baraka za siku hii ya leo, kama vile Mungu alivyoniamuru ya kwamba niwatamkie baraka. Siku hii ya Hosana ni siku inabeba baraka za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, popote pale wasikilizaji wangu wanaonifuata wamejumuika kwenye sebule, wamejumuika nje ya nyumba yao, wengine peke yao kwenye mavyumba vyao, kama kuhani wako, kama mtumishi wako, kama nabii yako, ninanena baraka juu yao. Wabariki Mungu wa miujiza, waondolee laana za ukoo, waondolee matatizo na shida, waondolee kila aina ya mambo mabaya, waponye walio wagonjwa, wakomboe waliofungwa. Ninaamuru kila pepo, kila jini yaliyotumwa na kuwatesa watu wako, out of their life. Ninaamuru sasa ikaondoke maishani mwao. Ninaachilia upako wa Bwana, upako wa Roho Mtakatifu ukashuke ndani ya familia hii. Roho wa Mungu shuka na uwajaze. Roho wa Mungu shuka na uwajaze. Wape akili wakati huu magumu la nini kufanya, wafanyikishe, wabariki kazi za mikono zao. Kusiwe na yule atalala njaa, kusiwe na yule atavurushwa nje, kusiwe na yule ambaye atatukanwa, kusiwe na ndoa ambaye itavunjika wakati huu, kusiwe na nyumba ambaye kutaingia matatizo, kwa maana baba na mama na watoto wamekaa kwa muda mrefu, lakini regesha amani na watu warudilie kwake. Asante Yesu kwa kutenda hivyo. Bwana awabariki. Ni furaha yangu kuwatangazia ninyi ya kwamba tumekujia moja kwa moja kutoka Jesus Touch the World. Wakati huu ni wakati wa kutoa sadaka. Tunataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Sadaka zetu ni haki yetu juu ya madhabahu ya Mungu. Biblia inasema hamtamjia Mungu wenu mkono Tupo wewe pale upo kwenye nyumba yako, mnaweza mkatoa sadaka na mnaweza mkaituma kupitia M-Pesa. Kupitia M-Pesa nambari ni pale 0722861541. Hii nambari iko pale kwenye skrini yako. Unaweza ukalipa fungo lako la 10. Kama ulikuwa na nadhiri yoyote umefanya, unaweza kuitimiza, kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya Bwana kukufanyikisha. Unataka kuona mkono wa Bwana ikikufanyikisha kikazi, kifedha, unaweza ukatuma sadaka yako na tunaenda kukuombea wakati hii. From wherever you are following us, you can give your offering. This is an offering moment. You can plant your seed, you can pay your tithe. Our M-Pesa number is written on the screen, and we want to pray right now. Write the M-Pesa number 0722 86 15 41. I want to pray. Baba, katika jina la Yesu, wakiwa wameshika sadaka zao mikononi mwao, wakiwa wana fungo lao la 10, wakiwa wana pesa wanataka kutuma kwenye simu yao, ninanena baraka juu ya simu zao. Simu zao zisikose pesa. Watu wawalipe madeni yao kupitia simu. Watu wafanye biashara na wao kupitia simu. Wanunue na kuuza kupitia simu. Ninabariki simu hii. Simu zao hazitakosa pesa, kwa maana wameitumia kama njia ya kutuma pesa, wa kutuma sadaka yao. Wanaolipa fungo la 10 wakati huu, Mungu kawakumbuke. Bwana majeshi, ondoa mlaji. Mungu wa miujiza watendee mambo makubwa. Wanayekuwa na mahitaji ya kibinafsi na wangelitaka kutoa sadaka maalum, sadaka madhabihu kwa ajili ya kuona mkono wako, o Bwana majeshi, watendee sawasawa na imani yao. Wabariki na kuwainua na kuwatendea mambo makubwa. Na bariki hazina zao, na bariki mapato yao kutoka juu ya madhabahu hii. Mungu awakumbuke, Mungu awatendee. Amen. Bwana kubariki, Bwana kutendee mema. Nataka niwatangazie, I want to announce to you, tunaye kitabu hapa. Hii kitabu ni ya Warfare Prayer for Total Breakthrough. Imewabariki watu wengi. Unaweza ukaoda, nambari iko pale, unaweza kuoda kitabu hii ya kuomba naye wakati hii, kuomba naye wakati hii, na Mungu anaenda kubariki. Na kitabu nimeandika juu ya jinsi gani kukabiliana na nguvu za uchawi, Breaking the Power of Witchcraft. Hii kitabu imekuwa baraka sana. Tumeuza kitabu hii maelfu za kopi ulimwengu mzima, na maisha ya watu yakabadilika, maisha ya watu yakakombolewa. Unaweza ukaoda kitabu hii wakati hii. Nitatumia kila njia kitabu hii ipate kukufikia. Tuna kitabu hapa, Exposing the Kingdom of the Enemy. Siri zile zote, mambo yale yanayofanyika kwa nyakati hii yalipangwa kitambo. Hayo mambo yote nimeandika kwa kitabu hii. Unaweza ukanunua kitabu hii, Exposing the Kingdom of the Enemy, na Bwana atakubariki. Nina kitabu ingine hapa, The Mystery of the Altars. Imekuwa wa baraka sana. Kitabu hii imeenda kama njugu karanga. Nimepata simu kutoka India, Pakistan, kutoka Afghanistan, kutoka Dubai, mataifa ambaye watu hawajui Mungu. Wamesoma kitabu hii na madhabahu za shetani ndani ya maisha yao yakavunjika. Unaweza ukaoda na Bwana atakubariki. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tuna matangazo mawili tu tungelitaka kukupatia. Tunaenda kumaliza siku 40 ya kufunga na kuomba on Saturday. On a Thursday tutakuwa na ibada ya kuosha miguu. Na hii ibada itafanyikanaje? Itafanyikana kwenye manyumba za watu. Utakaa wewe na jamii yako, utachagua mtu mmoja ambaye anaweza ataosha miguu. Tutaoshana miguu. Utaoshana, mama ataosha miguu ya baba, baba ataosha miguu ya mama, na kisha wataosha miguu ya watoto. Nitaombea hii maji, kwa maana Biblia inasema on Thursday Yesu aliosha miguu ya wanafunzi na akasema, nimewapa ninyi amri hii, oshaneni miguu. Kwa hivyo tutatenda kama kawaida kwa kanisa letu. Hivi ndivyo huwa tunafanya. Kwa hivi tutakuwa na ibada hii jioni ya Thursday wakati mko nyumbani. Nitaombea maji hii na nitawafundisha juu ya siri za kuosha miguu. Na ile Thursday pia Tutakuwa na meza ya Bwana kwa manyumba zetu. Tutakuwa na meza ya Bwana kwa manyumba zetu. Nitawapa ninyi taarifa jinsi gani itafanyika. Tutaombea mkate, tutaombea divai, tutashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tutakuwa na ibada on a Thursday na pia tutakuwa na ibada on Friday asubuhi. Ni siku ya mateso ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tutakuwa na ibada, na on Sunday tutakuwa na ibada kubwa kwenye manyumba zenu. Itakuwa siku ya sherehe, itakuwa siku ya Resurrection Sunday. Kwa hivyo hata kama kanisa haitafunguliwa, wewe uko kanisa pale pale upo, tutakuwa tunafanya ibada kwa nyumba yako. Bwana awabariki. Asante kwa kusimama nasi, kututia moyo kwa ile program zetu ya online. Mimi pamoja na wachungaji na timu yote ya viongozi tunasema Bwana awabariki. Mfurahi pamoja na jamii, mfurahi pamoja na watoto. Tukutane kesho. God bless you. Amen.